Hili eneo la Bismarck Rock, au huwezi ukaja Mwanza bila kukutana na eneo kama hili.
Bismarck Rock ni mwamba unaopatikana Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Ni mwamba wa kipekee kimuonekano na unaovutia sana. Jina Bismarck lilitokana na uwepo wa sanamu ya Kijerumani ya Kansela Otto von Bismarck.
Hili jiwe ndio linawakilisha Mwanza. Yaani ukiona tu jiwe hili ujue umefika jiji la Mwanza au jiji la Rock City.
Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Mchumba ambaye ameonyesha dalili nyingi zisizokufaa wakati wa uchumba, usijidanganye wala kulazimisha kuoana naye, maana utakuja kuishi maisha yenye maumivu na majuto tu. Baba nimechoka, baba nimechoka, baba nimechoka, mateso mpaka lini baba? Baba nimeamua kufunga tatu kavu hizi ndani ya siku tatu hizi Bwana, ziziishe Bwana, anavyosafiri kwenda Mwanza asirudi Bwana. Jamaa anarudi na afya tele na samaki juu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uchumba ni dalili ya ndoa. Uchumba ni dalili ya ndoa. Chochote unachokiona kikitokea kwenye uchumba kitatokea kwa upana na kwa uwazi wakati wa ndoa, na itakuwa yenye maumivu. Uchumba ni dalili, ni kivuli cha ndoa. Kivuli huwa akionekani kama kitu rahisi. Ukisimama kwenye jua kama hapa, kuna kivuli changu. Nikisimama hapa nakiona. Nakiona huko kivuli. Lakini hichi kivuli akikuonyeshi rangi yangu ya nguo ni ipi. Kina rangi moja, yani rangi ya kichwa, rangi ya nguo, rangi ya saa, rangi ya viatu. Kivuli kitakuonyesha rangi moja tu, haitakuchambulia. Ukitaka upate rangi, ujue shati ni rangi gani, suruali ni rangi gani, mpaka umuone mtu halisi, sio kivuli. Uchumba ni kivuli tu. Na hichi kivuli unachokiona hapa kwenye kivuli, kwenye ndoa ndo utaiona rangi kamili. Matatizo unayoyaona kwa mchumba ni kivuli. Matatizo yenyewe bado hayajaanza. Yataanza siku mkishaoana, ndo yatajitokeza kwa uwazi. Ukimwona kijana ana matatizo mapema, usijifariji kwamba huyu tukishaoana hii itaisha. Ukimwona msichana ana matatizo kabla hamjaoana, usijifariji kwamba tukioana hii tunamaliza. In fact, mkioana ndio utayaona matatizo yake kwa uwazi. Kama msichana anaweza kukufanyia jeuri kwenye uchumba, muoe uone, muoe uone, ndio utajuta. Na wakati huo kwa bora wengine huko, lakini kwa sisi wa Kristo na hasa walokole tuna kanuni. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu unalo hilo. Unapiga maombi, mzigo uko pale pale, mpaka unamwambia Mungu muondoe. Baba nimechoka, baba nimechoka, baba nimechoka, mateso mpaka lini baba?
Baba, nimeamua kufunga tatu kavu hizi ndani ya siku tatu hizi Bwana, ziziishe Bwana, anavyosafiri kwenda Mwanza asirudi Bwana. Jamaa anarudi na afya tele na samaki juu. Unamuuliza, baby vipi? Hakukuwa hata na ajali wala. Tumesafiri amani tupu kabisa. Yaani nimelala usingizi mwanzo mwisho. Unarudi, Bwana umenifanyia nini Bwana? Unanifanyia nini Bwana? Mapema. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Mchumba ambaye ameonyesha dalili nyingi. Of course kuna matatizo, kuna changamoto, kuna madhaifu yapo, hatukatai hapa na pale. Lakini hii inamaanisha kwamba mchumba ambaye ameonyesha dalili nyingi zisizokufaa wakati wa uchumba, usijidanganye wala kulazimisha kuoana naye, maana utakuja kuishi maisha yenye maumivu na majuto tu. Kwa hiyo kuoana na mtu ambaye tayari umeshaanza kuona matatizo yake mengi mapema kabisa, tayari umetangaza talaka kabla hata hamjaingia kwenye ndoa. Usilazimishe. Don't force. Wadada, najua wachumba sasa hivi wa shida, umekaa, umesubiri. Jamani. Dada mmoja alikuwa ananiambia, nimeomba mpaka basi. Kila siku nikisafiri nasema Bwana, naiombea safari ya leo nisifike Mwanza bure, nitoke na mtu. Anasema nikiingia kwenye gari nasema Mungu niandalie nitakaye kaa naye safari ya Dar mpaka Mwanza, awe ni yule ambaye utatuconnect. Yaani naenda Mwanza kikazi, lakini upande wa pili niseme Bwana nilienda kikazi nikakutana na divine connection ya Bwana. Anajiombea. Anaingia kwenye basi akiwa anatarajia kabisa atakutana na handsome mmoja hivi matata. Ile kuingia kwenye basi hivi anamkuta mbibi amekaa, katoka kusalimia wajukuu, mjukuu mama amejifungua, bibi alikuja kumsalimia mjukuu, anarudi kijijini. Anamwangalia, huyu ndo natoka naye Dar mpaka Mwanza. Kuoana na mtu ambaye tayari umeshaona matatizo yake kabla ni talaka tarajiwa. Wadada na wakaka pia inawahusu. Ukimfumania mchumba wako, ukimfumania mchumba wako wakati wa uchumba, shika hiyo. Mimi nakupa kanuni leo, mimi niwaambia nawapa hekima. Ukimfumania mchumba wako na mpo kwenye uchumba na ukasema ilikuwa ni bahati mbaya, mimi nitamuoa hivyo hivyo, mimi nitaolewa nao hivyo hivyo, nataka nikwambie utakuwa umebeba bomu. Utakuwa umebeba mume ambaye ni bomu, mke ambaye ni bomu, na hilo bomu lazima litakulipukia. Kilio ambacho utalia kitakuwa ni kilio kikubwa ambacho hakutakuwa na mtu wa kukisikiliza. Machozi utakayotoa yatakuwa ni mengi ambayo hakuna bakuli wala beseni wala ndoo wala pipa litakalotosha kuyabeba machozi yako. Maumivu utakayoyapata katika ndoa hiyo yatakuwa ni makali ambayo hakuna dawa wala sindano itakayotuliza. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akampenda. Akampenda mtu ambaye hakuwa ameokoka, akampenda mtu ambaye alikuwa kwenye jeshi la maadui, akampenda. Kama ambavyo vijana leo, binti amempenda mkaka wake ingawa hajaokoka, kijana amempenda binti ingawa hajaokoka. Kama jinsi ambavyo umempenda mtu ambaye tayari umeshaona kasoro zake, umeshaona matatizo yake makubwa, lakini bado umempenda. Samsoni akampenda binti huyu huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akampenda, akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. I love her. Naomba baba mipango ifanyike nimuoe. Nataka kumuoa yule binti, mimi nampenda. Nataka kuolewa na yule kijana, mimi nimempenda. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hamna mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Wasiotahiriwa maana inawakilisha mapungufu. Kwa nini mwanangu unataka kwenda kumwoa yule? Umeshajua matatizo yake, umeshajua changamoto zake. Kwa nini mwanangu unataka kwenda kuolewa na yule? Mwanangu hapana, subiri. Mungu bado ni mwaminifu. Mwanangu umeokoka, mwanangu unaimba kwaya, unataka kuolewa na Muislamu. Mwanangu subiri. Mwanangu subiri, unapiga gita kanisani mwanangu, wewe ni mwimbaji binafsi mwanangu, wewe una huduma nzuri ndani mwako mwanangu, unataka kwenda kuoa Muislamu. Mwanangu Ashura usimoe. Usioe Ashura mwanangu. Mwanangu Abdalla achana naye. Msubiri Bwana atakupa. Lakini mama sasa mimi nishasubiri sana, mimi nimechoka, baba mimi nishasubiri sana, mimi bwana sasa hivi mimi nimempenda wewe. Mwanangu hapana, mwanangu hapana. Subiri. Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana anipendeza sana. Samsoni akasema, mzee, yani hapo mimi sitaki kusikiza maelezo. Nachosema ni hivi, mimi nataka kuolewa, mimi nataka kumuoa huyo huyo. Mpende msipende. Mke naenda kuishi naye mimi. Mume naenda kuishi naye mimi. Na kuna wengine wanawekaga vau. Vau ni nini kwa Kiswahili? Kiapo. Kwamba mama niacheni. Kama ndoa itanisumbua, sitakuja kumuuliza mtu. Sitakuja kuomba msaada kwa mtu. Naombeni mniache niolewe naye. Kuna mmoja alionywa binti, mwanangu, kweli najua una uhitaji wa kuolewa, lakini hapo mwanangu hapana. Naomba tu rudi kwenye magoti. Msubiri Bwana. Mama hapana. Naombeni wazazi wangu. Kama ni masumbufu ya ndoa nitayapata mimi. Kama ni maumivu ya ndoa nitayapata mimi. Niacheni nioe naye mtaka. Niacheni niolewe naye tu hivyo hivyo. Mimi ndo nayemjua. Mimi namjua kuliko nyinyi, mnamwona kwa juu juu, mimi ndo namjua zaidi. Wazee wakamwambia haya, maadamu umesema yatakayo kujiri hutatuhusisha, utapambana na hali yako mwenyewe, na ndoa ni ya kwako sio ya kwetu. Bwana olewa naye. Akaolewa naye. Lakini ilikuwa ni miaka 3 ya ndoa. Ndoa ya jehanamu. Ndoa yenye pipa la mafuta linalochemka. Kwa hiyo ile bwana walitengana kimya kimya, yani ilibidi walipoachana binti anaogopa kumwambia hata ndugu yake kwamba tumeachana. Kwa hiyo wazazi wako Mbeya kule, binti yuko Dar es Salaam, kila siku anatuma, wazazi wanatuma, jamani misiba inatokea, unakuja mwenyewe. Kwa nini hata siku moja kweli mmeo, ina maana amebanwa hata siku moja kuja kwenye msiba mkubwa kama huu haji? Misiba yote unakuja mwenyewe.
Kumbe hamna ndoa tena. Lakini binti anaogopa, naanzaje kumwambia baba kwamba huyu mwanaume ana matatizo, nimeachana naye? Naanzaje kuwaambia ndugu zangu huyu ana matatizo, nimeachana naye? Mahusiano ya kufukuza upepo. Vijana, najua mna hamu ya kuoa na mna hamu ya kuolewa, lakini si kila mtu anakufaa. Leo kwenye peji yangu ya wale wanaonifuatilia Facebook, kwenye peji yangu ya Facebook nimeposti asubuhi ya leo nikasema kuna tofauti kati ya mwanaume na mume na kuna tofauti kati ya mwanamke na mke. Ogopa sana kuolewa na mwanaume asiye mume. Ogopa sana kuoa mwanamke asiye mke. Kuna tofauti ya mwanaume na mume, kuna tofauti ya mwanamke na mke. Sio kila mwanamke unayemuona ni mke, anafaa kuwa mke. Na sio kila mwanaume unayemuona anafaa kuwa mume. Wengine ni pasua kichwa ambao wameletwa na upepo wa kisulisuli kuja kuyavuruga maisha yako, kuja kuvuruga ramani ya maisha yako. Leo hii unaonekana unang'aa, kuna wadada wanaonekana wanang'aa. Kabla ya kuolewa alikuwa anang'aa, alikuwa mrembo, alikuwa na figa, alikuwa na shepu, alikuwa na mvuto. Baada ya ndoa tu ramani iliharibika. Wengine meno hawana. Sasa leo hii mdada mtu mzima kama wewe ambaye meno hauoti tena, meno yakishatoka, unaanzaje kutabasamu? Ndio unakuta kuna wadada siku zote wanatembea na kitambaa. Likitokea jambo la kuchekesha, utaona kitambaa kinatangulia kwanza mdomoni, ndo anacheka, ndo anatabasamu. Akimaliza anatoa kitambaa. Kuna mtu kakongoloa maisha yake. Kuna mtu kamtoa barabarani. Kuna mtu kaharibu ramani ya maisha yake. Kuna vijana kabla ya kuoa walikuwa vijana wazuri, walikuwa very strong, walikuwa wanampenda Mungu. Baada ya kuoa tu huduma zimeisha, maisha yamevurugika, amechanganyikiwa. Ameanza kutembea na huyu na yule na yule na yule na yule na yule na yule. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuoa. Alioa mwanamke, hakuoa mke. Aliolewa na mwanaume, hakuolewa na mume. Mungu akusaidie, akupe mume sahihi atakaye kufaa. Pale kuna kitabu kinaitwa Mume au Mke Atakaye Kufanya Usijute. Mungu akupe mume, Mungu akupe mke atakayefanya maisha yako yote ufurahie ndoa yako na usiyaone machungu. Tunza ujana wako, tunza usichana wako. Hata kama bikira ishaenda na mafuriko. Hata kama mafuriko yalipita yakaipitia na bikira yako, mwambie Bwana, ilikuwa ni mafuriko tu. Bwana bado unaweza. Bwana bado unaweza. Pamoja na mafuriko yaliyopita, we bado unabaki kuwa Bwana. Hatuachi kuwafariji. Siwezi kuondoka hivi bila kuwafariji wadada. Wadada msijali, hata kama mafuriko yalishapita, itakuja nyingine. Itakuja nyingine. Ila ya kiroho, sio tena ya huku.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.